Hello, I'm from Student Connect, and today we're here at UDSM for the Sanaa Blast 2026, which they are in their current 10th year since 2017 from opening up. And as you can see from behind me, they are preparing for the show later on tonight. We'll be having some runways and some performances for music and talent. Welcome to Sanaa Blast.
Just like the sun, lit up the air, you lit up my life. Oh, the only one I ever feel is my supply.
So today we are with Mr.
Smart Kiss.
Smart Kiss. I believe you are a designer here in Sanaa Blast, yeah?
For today ninasimamia tu models ya, ila si showcase, nilitaka ku showcase ila baadhi ya vitu vimeingiliana. Kwa hiyo niko sana kwenye kuwasimamia models kwenye kutembea. Kwa hata maandalizi ya models yote ya Sanaa Blast ilikuwa niko nasimamia.
I believe nilikuona last year hapa. Wewe ni mwanafunzi ama ni designer ambao umeamua kuchukua fursa ya kuwa Sanaa Blast?
Hapa mara nyingi mimi ni kama mwalimu wa upande wa models. Kwa hiyo ikitokea kama event za Sanaa Blast zinazofanyika kama event zozote za chuo, huwa wananiita na train models wao na waandaa, ila kuna baadhi ya event ambazo zilishafanyika za nyuma nisha ku showcase, ila kwa mwaka huu kidogo kuna vitu vimeingiliana, kwa hiyo siku showcase.
Okay. Unaona kipaji chako kina impact gani katika vizazi vinavyokuja?
For me, kwa sababu tukisema kipaji changu, unajua kinasaidia watu wengi. Unajua kutoa kitu ambacho unacho kumfundisha mwingine ni moja na mposhi, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wa sana hapa chuoni Dalani nishafundisha, wengine wanaendelea kwenye modeling, wapo wengine ndo, ila wengi wapo ambao bado wanaendelea. Kwa hiyo sema kwenye kufundisha ambao pia design zangu zina inspire pia watu wengine, kwa sababu design zangu ni recycle, yani kwamba ni utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ni sehemu ambao kuna jamii ambao naangalia kuna uchafu mwingi, kwa hiyo inasaidia. Alafu pia kwenye kuwafundisha mtu pia unaacha kitu, yeah.
Umeongelea katika recycling, si ndio? Tumekuwa na matatizo mengi ya katika pollution. Why is it important for you kuchukua hiyo angle ya recycling?
Unajua tunasema design wengi ama wabunifu wengi kwa Afrika wamebase kwenye kutengeneza nguo za kuuza. Sawa, huku wanasahau kuna vitu ambavyo unaweza ukatengeneza pia ikatengeneza thamani ya kile kitu. Kwa hiyo nilifikiria kwamba kuna watu wanatengeneza official cover culture. Nikaangalia engo ambayo inaweza kuwa tofauti ni kwamba ni sehemu ya recycle. Maana yake kwamba unaweza ukahudhuria baadhi ya event ukakuta mtu kashatumia kutengeneza kitu alafu ana kitupa, ama ukitembea barabarani unakuta baadhi ya vitu viko, ila kumbe vile vitu una uwezo wa kuvichukua na kudesign kitu alafu ukaa sehemu ya kuuza.
Asante sana kwa muda wako, hongera.